La mpira wa miguu Tanzania kwa jitihada na mikakati ya makusudi ya kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini. Nyota njema huonekana asubuhi. Tumeshuhudia timu yetu ya taifa au Taifa Star ikianza vema hivi karibuni katika michezo ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Taifa Star ilifanikiwa kutoka kidedea kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya timu ya Niger. Naipongeza sana Taifa Star kwa ushindi huo. Niungane na Watanzania wenzangu kuunga mkono timu yetu ya taifa na kuitakia kila laheri katika michezo iliyobaki. Mheshimiwa Spika, nivipongeze sana pia vilabu vyetu vilivyoshiriki katika ligi mbalimbali hapa nchini. Hakika mmekuwa mkikonga mioyo wa Tanzania kwa kucheza mpira wa viwango vya juu na kuifanya ligi kuu ya Tanzania kuwa ligi kuu bora ya tano Afrika. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, nitumie basi fursa hii kuvipongeza vilabu vyetu. Nianze kwa kuipongeza timu ya Simba kwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuchuana na miamba ya soka bara la Afrika. Nawapongeza sana kwa kufanikiwa kufikia hatua ya robo fainali ambapo inapambana na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, sasa nipongeze timu ya Yanga da Afrika maarufu Mwananchi. Haya, inatosha.
Matawi hapo bungeni hapo.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie vizuri, sikike vizuri. Nipongeze sana timu ya Da Young Africa, timu ya wananchi, kwa heshima kubwa walioiletea taifa letu kwa kufanikiwa kwa mara ya kwanza kucheza fainali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika fainali hiyo, Yanga ilifanikiwa kuigaragaza nyumbani kwao timu ya USM Alger kutoka nchini Algeria kwa bao 1-0. Na sote tunatambua timu ya Yanga haikutoa ubingwa kutokana na timu ya USM Alger kupata magoli mawili ya ugenini, kitendo kilichopelekea Yanga kushika nafasi ya pili na kutunukiwa medali ya fedha. Nami niungane na Watanzania kuwapongeza wanayanga kwa hatua hiyo muhimu na mshikamano mlioonyesha wakati wote wa mashindano kufikia hatua hiyo muhimu. Mheshimiwa Spika, katika hili nirudie kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa bega kwa bega na vilabu vyetu kwa kuvipa motisha ili viweze kusonga mbele, ikiwemo na kuwaalika wachezaji wa vilabu vyetu ikiwemo na Yanga pale kwenye jengo letu maarufu nchini Ikulu kwa ajili ya kupata neno na nasaha muhimu ya michezo nchini. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa msimu huu umekuwa bora sana kwa timu zetu za ligi kuu kwa mafanikio hayo niliyoyaeleza awali. Nawapongeza tena wizara, Shirikisho la Soka Tanzania, vilabu na viongozi na uongozi wote, wadhamini na wachezaji wote. Kwa sasa tunalo jukumu la kujenga uwezo wa wachezaji wetu wa ndani ili kupanua na kunufaika na soko la ajira katika michezo. Mheshimiwa Spika,